Naam, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye umekubali kwa nguvu chako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Pili, shukrani sana sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama nagusa hayo maandishi, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kama nagusa hiyo alama kengele pap, na ukishafanya hivyo tu manake ndo tayari umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Na bana, ifahamike tu ya kwamba story kubwa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya mitandao mingi ya kijamii siku ya leo ni ile story ambayo inahusiana na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, Da Young African. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, design kwamba amekunjua nafsi ya kwamba muda wowote kuanzia sasa anakwenda kuachana na masuala mazima ya mpira kama sio soka. Ifahamike tu ya kwamba mwaka jana kunako kombe la shirikisho la Azam Federation palitokea na mtafaruku kati ya yeye na Rais Karia, rais wa TFF. Baada ya bodi ya ama kamati kuu ya maadili kuweza kukaa kikao kuweza kumpatia adhabu ya faini ya shilingi milioni 20 sambamba na kutojihusisha na mchezo wa mpira kwa muda wa mwaka mmoja. Baadaye Haji Sunday Manara aliweza kupata rufaa ili mradi aweze kulegezewa ama kupunguziwa ama kama sio kufutiwa kabisa adhabu ile kwa kitendo ambacho yeye anaamini kwamba hakuwa na makosa yoyote. Baada ya bodi ama kamati ya maadili kuweza kukaa na waliweza kumlegezea adhabu ile actually, baada ya kulipa faini ya milioni 20 akatakiwa alipe faini ya milioni 10 na adhabu ya kutojihusisha na mchezo wa mpira kwa muda wa miaka 2 ikaendelea kubaki pale pale. Lakini siku ya jana usiku Haji Sunday Manara alikwenda kwenye moja ya kipindi ambacho kiliweza kufanyika pale Wasafi TV, kipindi ambacho kinaendeshwa na Diva the Boss Lady, na Haji Manara aliweza kufunguka ya moyoni ya kwamba siku ya leo design kwamba kuna ujumbe mzito ameupata kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaitishia TFF. Inasemekana kwamba alidai kwamba kuna watu kama watano hivi waliweza kumtumia taarifa ya kwamba yeye Haji Manara anaiataki au anaishambulia sana TFF, kitendo cha kufanya viongozi ama watu wa kwenye TFF kuweza kwenda mbali zaidi na kwenda kumshtaki Haji Manara kunako level ya juu kabisa ya FIFA. Hii ndio taarifa ambayo Haji Sunday Manara aliweza kuitoa kwenye interview ambayo aliweza kuifanya na Diva the Boss Lady ya kwamba anakaribia kuachana na masuala ya soka ili mradi aweze kupata amani ama familia yake iweze kupata amani, kwa maana kwamba anafanya vitendo vya kuiataki TFF kila kukicha, kwa maana kwamba TFF sasa wakaona si swala, wacha tulipeleke juu zaidi jambo hili kunako level ya FIFA. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unaweza kuongea kuhusiana na taarifa hii? Kitendo cha Haji Sunday Manara kuachana na masuala ya mpira na kuendelea kufanya mambo mengine ili mradi tu aweze kupata amani ya yeye na familia yake, unaionaje? Ipo sahihi ama haipo sahihi? Ama kitendo ambacho Haji Sunday Manara amesema kwamba inasemekana kwamba kapewa taarifa yeye anaiataki TFF, naamini ya kwamba kweli TFF inashambuliwa sana na Haji Sunday Manara au ni porojo porojo tu za watu zimewekwa? Fanya kama nangusha comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na taarifa hii, ama ukitoa mawazo yako yoyote kuhusiana na Haji Manara kuiataki TFF ama kuhusiana na Haji Manara kuachana na masuala mazima ya mpira. Angusha comment yako kwa chini hapo. Mwisho wa siku kama ikitakiwa kuijibu comment yako, bila shaka tutaijibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usiache kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.